Mwenyekiti huyo wa tume ya EACC Philip Kinisu, ambaye amekuwa katika nyadhifa hiyo kwa muda wa miezi 6 sasa, ametoa kauli kwamba kamwe hatong'atuka kutoka wadhifa wake kutokana na madai kuwa alihusika katika sakata ya NYS kupitia kwa kampuni ya mke wake ya Esake Limited. Kinisu anasema kuwa iwapo atajiuzulu, basi itakuwa kielelezo kibaya kwa wafanyakazi wengine wa tume hiyo.
Resigning would be setting a terrible precedent, because what would happen tomorrow is that anybody can go out there and fabricate any allegation to serve their interests whenever they see a public official acting in a way that threatens their interest.
Kinisu aidha alitaja kuwa madai kuwa shilingi milioni 35.4 ambazo kampuni ya mkewe ililipwa zilikuwa miongoni mwa fedha zilizohusika katika kashfa ya NYS ni madai yasiyokuwa na thibitisho.
Legitimate questions can be asked by any right-thinking Kenyan. Is there a law that prevents any Kenyan citizen or any company doing business legally with a government institution? I'm not aware of one. And as far as I know, I'm a Kenyan. My family company is a Kenyan registered company owned by Kenyans. Why is the company being singled out in a fishing expedition for evidence? Because you haven't a shred of evidence, you make a wild allegation, and then of course you start fishing around to see whether you can justify what you have alleged. And as you fish around, meanwhile, these allegations are flying around. I and my family and the company being associated with scandal. The damage is being done even as we speak now.
Uchunguzi tayari umeanzishwa kuhusiana na madai hayo na kiongozi wa mashtaka ya umma. Hata hivyo, maswali yanaendelea kuulizwa kwamba ni kwa nini Kinisu alikuwa katika jopo la kuchunguza swala tata la NYS ili hali alihusika katika kashfa hiyo. Kinisu hata hivyo alijitetea kuwa kabla ya kuteuliwa kwake katika tume ya EACC alikuwa amechunguzwa na kupatikana bila dosari. Hivyo basi hii ni njia tu ya kusitisha juhudi zake katika tume hiyo.
That case is being handled by an agency that is not within EACC. But that notwithstanding, I would still have taken this job knowing that we have done legitimate business with NYS. Do you kind of leave yourself out of a situation like this where we have to contribute to the fight against corruption just because you did business with an institution which in some other areas it has done problematic business? In fact, this wasn't anywhere in my conscience whatsoever.
Licha ya madai haya, anadaiwa kuhusika katika ubadhirifu wa pesa zilizofikia bilioni 5 ya shirika huru la APHRC.
There's things happening out there, a creation of somebody's imagination, stringing English words together to create some meaning, and then it comes through as an allegation. Money laundering? Do you know how serious that is? Apparently, Bunge la Wananchi had a copy of that letter. They showed it, they gave it to the nation. We asked the nation to give us a copy. They promised they're going to show it to us. But as we speak now, we have not been given a copy of that letter.
Mwenyekiti huyo wa tume hiyo ya EACC amesema kuwa yupo tayari kufanyiwa uchunguzi wowote dhidi yake. Hata hivyo, atawashtaki wote waliohusika kumharibia jina lake. Irene Mwangi, KUTV.